Nachotaka kuambia ndugu zangu ni kwamba kwenye maisha kuna kuinuka na kuna kuanguka, lakini kuna kuinuka tena. Yaani kwenye maisha haupaswi kukata tamaa, kwa sababu kuna principle ya kwamba kuna kuinuka kwenye maisha na kuna kuanguka kwenye maisha na kuna kuinuka tena. Sasa hili anatuprove Mbosso. Mwangalie Mbosso hapo. Nadhani mmemuona wote Mbosso, hiyo ni Kenya. Hiyo Mbosso yupo Kenya. Sasa nirudi kwenye zile principle, nirudi kwenye ile principle ya kwamba kwenye maisha kuna kuinuka na kwenye maisha kuna kuanguka na kuna kuinuka tena. Sasa kwenye kuinuka kwenye maisha ya Mbosso katika career yake ya muziki, kuinuka kwake kwa mara ya kwanza waliinuka akiwa na wenzie Yamoto Band, akiwa na Aslay, akiwa na Beka Flavour, akiwa na Enoki Bez pamoja sana yeye akiwemo ndani. Waliibuka, ni kundi ambalo lilisumbua sana Yamoto Band. Lilisumbua, ikaenda ikaenda, kuna sehemu wakafika wakakwama, Yamoto Band ikawa inakufa. Kila mtu akatakia ajiangalie kivyake. Baada ya pale, mtu pekee aliyeinuka na akasumbua sana, mtu pekee aliyeinuka na akasumbua sana, yani sio mtu pekee actually, Beka alijipata, lakini mtu ambaye alisumbua sana wakati wameshaachana, kila mtu anafanya solo project, alikuwa ni Aslay. Mpaka ikafikia hatua Aslay anaingiza nyimbo mpaka 7, mpaka 6, mpaka 7 kwenye trend ya YouTube. Alafu kuna wakubwa wasanii kama wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize wapo, wakina Alikiba wapo, wakina nani, namba 1 namba 2 anazipanga pale. Alikuwa ni Aslay, muda huo amewaka balaa. Mbosso wakati huo hali yake ni mbaya mbaya sana. Sasa wakati ule Mbosso angeamua kukata tamaa kwamba mimi basi maisha ndo basi tena na mimi career ya muziki ndo basi kabisa, Mbosso tusingemuona Mbosso huyu ambaye leo hii Diamond Platnumz na ndugu yake Baba Levo wanagombania melody ya wimbo wa Mbosso. Tusingemuona Mbosso huyu ambaye saizi yeye wimbo wake ndo top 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 of the song, top top in town power, ambaye Mbosso huyu EP yake ni top top top, ni top streamed EP zilizotoka hivi karibuni ni Mbosso. And now you see Mbosso hapo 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 yuko Kenya. Mnamuona Mbosso. Sasa niwakumbushe kitu kimoja. Kwenye maisha ya kawaida kabisa, iwe ni maisha kwenye jamii yetu, maisha ya kawaida ya kila siku kabisa, ni kwamba mtu mmoja anapoinuka, ujue kuna mtu mwingine pia ameanguka. Mtu mmoja anapoanguka, ujue mtu mwingine ameanguka. Wewe unapopata kuna mtu amekosa. Mtu mwingine anapopata, wewe Mungu huku hajakufungulia bado, haujapata. Sasa kwenye muziki ni kwamba ufalme mmoja unapoinuka, basi lazima ufalme mwingine unaelekea kushuka, ama ndo unashuka ama umeshuka. Kwa hiyo unapoona wakina Mbosso saizi wanainuka, ni kwamba ufalme wa kina Diamond sasa unaanza kupotea. Yaani simaanishi kwamba umepotea. Hamwezi lazima muelewe hichi kitu kwamba hata kama ni taratibu taratibu, maanake tayari falme zingine zimeshaanza kuinuka. Kwa sababu hivyo vijiji ndivyo ambavyo wanajaza wakina Harmonize. Hivyo vijiji ndivyo ambavyo wanajaza wakina Mondi ambaye mpaka leo actually anaweza kufanya, anafanya hivyo. Lakini ukuwa uwezi kuona hao wasanii wakati anaweza kanapita mtaani au ameenda kufanya show sehemu kaweka nyomi kama hiyo. Unashuhudia kwa Alikiba, unashuhudia kwa Harmonize, unashuhudia kwa Rayvanny, unashuhudia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tukumbuke kwenye maisha kwamba kuna kuinuka, kuna kuanguka na kuna kuinuka tena. Na nawakumbusha tena, falme moja inapoinuka, basi kuna falme nyingine inaanguka, ama falme nyingine ndio inajiandaa kushuka na kuanguka. That is, huyo ndo Mbosso. Look at Mbosso. Amazing. It's amazing. Congrats Mbosso. It's amazing guys.